Inakuwa na ushirikiano na Kristo, akili inakuwa na ushirikiano na Kristo, na fikra zake zote zinakuwa na ushirikiano na Kristo. Biblia inazungumza kwamba miguu humsaidia kwenda mtu, huisaidia mikono kwenda kusababisha uasi mahali, lakini anayetangulia ni macho. Macho huona, kisha hupelekea akili, akili huchakata na kuambia miguu, tembea unipeleke pale, kwa kuwa mimi siwezi kufikia. Ndipo miguu inapiga hatua, inampeleka akili. Akili anasema siwezi kubeba, anamtuma mikono. Mikono anasema siwezi kubeba, siwezi kufanya chochote ambacho unataka kukifanya, anampelekea akili. Amina. Akili sasa ndo anaanza kuchakata, niende nikauze. Anaanza kumtuma tena miguu, miguu anampeleka mpaka anafikia mahali anaenda kuuza. Sasa huyu mtu pindi, kwa sababu ni kitu kimoja, pindi atakapoenda kinyume tayari anakuwa ameshachafuka. Ndani ya Kristo hafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Kristo hafai, kwa sababu mwanzo alikuwa anang'aa. Sawa? Muonekano wa Kristo ni mng'ao. Sawa? Muonekano wa Kristo ni mng'ao. Sasa hang'ai. Amekuwa na rangi gani?
Chafu.
Je, hii ni rangi ya Kristo ya mwanzo iliyokuwepo? Rangi ya Kristo ya mwanzo iliyokuwepo sio hii. Tayari amekosa vyote. Biblia inaeleza kwamba akikosa jambo moja tayari amekosa vyote. Ukiwa na magari ambayo Kristo amekupa, tayari kwa sababu umetenda dhambi, Kristo atakunyang'anya yale magari, kwa sababu kwa kosa moja umesababisha vitu vyote vimeharibika. Ndio maana Adamu baada ya kutenda dhambi, sisi sote tunaonekana tumetenda dhambi kwa sababu ya kukosa utii. Mtu mmoja alikosa utii mbele za Mungu, tukaonekana wote tumemkosea Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Naomba uchukue hatua ya kuweza kumfikiri sana Kristo. Usifikiri kwa mawazo yako na kufanya kile kilicho chako kwa kumkosea Mungu. Hey, dakika zangu zimeisha, halafu sijamaliza. Haleluya. Yakobo sura ya 2 mstari wa 20. Sura ya 2 mstari wa 20. Pale pale 20, sura ya 2 kutoka mstari wa 10, Luka mstari mingine naenda mstari wa 20, nisomee msomaji uliokuwa unasoma. Mstari wa 20.
Nitasoma. Anasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Unataka kujua kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Hakuhesabiwa haki? Je, Mungu hakumhesabia haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuache kupeleka mawazo yetu kumtendea uovu Mungu kwa kufikiri kwamba jambo hili ni dogo. Unadanganya. Sasa ni kwamba Mungu haoni. Kumbe kwa kudanganya tu ni dhambi. Biblia inasema dhambi haina ukubwa wala udogo. Dhambi ni dhambi.